Na serikali ya kitaifa na ya kaunti ya Narok zimetoa onyo kali dhidi ya vijana kutumia fursa za maandamano kupora mali na kusambaratisha amani. Akizungumza alipokutana na wazee wa mitaa eneo la Total mjini Narok, kamishna wa kaunti hiyo Kipkech Lotiatia amekiri kukithiri kwa ulevi na utumizi wa madawa ya kulevya, hivi basi akiwarai wazee wa mitaa na viongozi wa kidini kuimarisha ushirikiano katika vita dhidi yake. NACADA imetangaza ongezeko la idadi ya vijana katika vituo vya kurekebisha tabia, akihimiza walioathirika kutembelea vituo hivyo kwa usaidizi.
Wapo wanasoma mtihani wa kupewa assessment number.
Mambo ya kuleta mambo kama ni mkutano, lazima kama wewe unapenda nini hapo. Kwanza hiyo rungu ya moyo hapo, mikutano ya baa ile halali ya ukweli ambao wenye watu wanapenda wa Narok huwa wanapelekanga mkutano wao mbali. Mnakumbuka hata wakati tulikuwa na nini hapo, tulipeleka uwanja ndege. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu kuzuia kukosesha watu wa Narok biashara yao isharibike.
Sasa hivi rehabilitation centers zinakuwa karibu kujaa kwa sababu watu wamegonjeka kwa sababu ya mapombe. Kumbuka kwamba mtoto akiingia kwa pombe ana drop kwa shule. Kumbuka akiingia kwa pombe ndio wizi unaingia. Kumbuka akiingia kwa pombe na mihadarati ndio heshima inaenda chini. Kwa hivyo tunaomba wazazi kupitia our Department of Public Education and Advocacy and Creation of Awareness, which we are doing it 100%, kindly avail yourself.
Na pia vile vile anasema kwa wale wazee wa vijiji na pia vile vile wale wengine ambaye wengi ambaye wanaangalia usalama wafichiwe, na wacha kuogopa kusema katika vitengo vya usalama yale mambo yanafanyika katika kijiji lako. Ukiangalia fika kwa wale wanaohusika, sema yale ambaye yanafanyika. Lazima tuzuie kabla mambo kufanyika.